Nataka tuachane, maana sioni mwelekeo wote wa mahusiano haya.
Hivi ninakusikia kweli au naota? Na mbona imekuwa ghafla? Unaweza kuniambia sababu ni nini ya kutaka mimi na wewe tuachane?
Kwa sababu nataka kutengeneza kesho yangu leo bora kwangu na kizazi changu.
Ndo najitafuta bado, lakini tafadhali naomba usifanye hivyo.
Hii pete nilijua ndio mwanzo wa furaha yangu, lakini imekuwa mzigo kwangu na kwa familia yangu. Kwa hiyo dad, naomba tuachane. Mimi na wewe basi tumeachana, usinitafute.
Mimi
Nilipohitaji bega la kulia, ukanionyesha mlango wa kutoka.
Emi,
Nilijaribu kuwa mwanaume kwa hali niliyo nayo, wewe ulitaka mwanaume wa kesho leo. Nikabaki na ndoto mikononi.
Naomba umpe hii Nola, itamkumbusha kitu kama akifungua.
Pole sana ndugu yangu, dada yetu katoka kuolewa jana tu.
Ameolewa? Lakini si ningeambia.
Bwana, tuondolee uchuro wako. Shemeji yetu tulimpata sasa hivi anaweza kutubadilishia maisha yetu na sio maneno yako.
Leila, Leila, Leila.
Anasema kwangu aliteleza, amempata wa kupembeleza, anamsifu mpaka kwa Kiingereza.
Tayari nimeshaleta sadaka yenu, nasubiri muda ufike nimtoe.
Vizuri sana kijana mwaminifu, endelea kufurahia utajiri, umaarufu na hata heshima tuliyokupa. Kumbuka.
Yote kuingia katika hiki chumba cha siri isipokuwa wewe. Na kila mwanamke utakayekuwa umemuoa, kumbuka huyo si wa kwako, bali ni mali yetu sisi. Furahia utajiri kijana, furahia umaarufu kijana.
Anasema kwangu aliteleza, amempata wa kupembeleza.
Kijana, naiona huzuni kubwa sana imetanda ndani ya moyo wako na naona maumivu makali yasiyokwisha. Hivi unajua kwamba Mungu amekuandaa kuwa msaada na ukombozi wa mtu mmoja mahali fulani?
Unaweza ukaniacha nikaendelea na safari yangu tafadhali?
Usipuuzie ujumbe huu, maana Mungu amekusudia kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako siku ya leo.
Kijana, umejuaje jina langu?
Huna haja ya kujielezea kwa sababu ninakujua kama hujajijua. Hivi unajua kwamba mwanamke unayempenda yupo kwenye ndoa ya giza?
Ndoa ya giza? Unamaanisha Nola?
Upo tayari kumsaidia?
Maandiko yanasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti.
Unamaanisha nini baba mchungaji?
Vijana wengi wamekuwa wakitamani sana kuyapata mafanikio kwa urahisi, lakini issue sio kupata mafanikio. Issue ni wanatumia njia gani kuyapata hayo mafanikio.
Bado sijakuelewa.
Mwanamke ambaye umetamani kuwa naye yupo kwenye ndoa ya giza kama nilivyokuambia hapo awali. Huyu mtu aliyekuwa naye sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Inapaswa uwe na nguvu za kuweza kushindana na huyu mtu ambaye unatamani kushindana naye.
Nafanyaje ili nimtoe Nola huko gizani?
Nitakuombea hapa, nataka nikupatie nguvu itakayoweza kukusaidia uweze kushindana na hizo nguvu. Kama uko tayari, tunaweza tukaomba nikakupatia hizo nguvu.
Niko tayari.
Shida nini?
Nimeota njozi za damu na sauti za kutisha zikiniita.
Kwani ulifungua ule mlango nilikwambia usifungue?
Hapana, nilitamani kufanya hivyo, lakini nafsi yangu ilisita, sikuweza kufungua.
Basi nakuonya tena, usisubutu kukaribia ule mlango hata kwa mawazo yako.
Kwa nini Kim? Kwani ule mlango una nini mpaka unanisisitizia kiasi hicho?
Ulichagua maisha ya kitajiri, na maisha ya kitajiri yana gharama zake.
Pesa imejaa, lakini moyo una
Hivyo basi, chagua kuishi na sio kudadisi.
anacheka hadharani, ndani analia peke yake. Pesa zinanunua vitu, si usingizi. Kila tabasamu lake linaficha siri.
Karibu kipenzi.
Asante shogangu. Kuzuri nyie, umepatia maisha.
Ndio nakaa hapa sasa hivi. Baada ya kumwona dia haeleweki, si unajua?
Kwa hiyo mnawi gari yako?
Ndio ilileleacha.
Haya shoga yangu, mimi mwenzako nimetoroka tu hapa, ngoja nirudi. Sasa tutakuja siku nyingine.
Asante, karibu tena.
Haya.
Kwa nini bado anaota?
Bado huvunjika kikamilifu.
Nimefanya kila kitu.
Upendo wake wa zamani bado unaishi ndani yake.
Basi nitauvunja huo upendo.
Usichelewe. Damu ikikosekana, utajiri unaondoka.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninavunja kila nguvu za giza, ninaharibu kila namna yoyote inayomshikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika Mapando yote ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninashindana na kila nguvu ya giza, ninashindana na kila nguvu ya giza, ninashindana na kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza ninashindana nayo kwangu leo.
Kuna shida? Mbona uko hivyo? Okay, tuachane na hayo. Mke wangu, leo kuna rafiki yangu muda mrefu ameamua tutembelee na ameahidi kututoa kwenye maisha haya ya umaskini. Rafiki yangu mwenyewe huyo.
Nyumba kubwa, taa zinang'aa usiku.